Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole na Kajala mwana wa Masanja. Moja ya video ambayo inamwonyesha Kajala Masanja akiwa location kupiga picha huku akiwa anatetemesha wezele, akiwa anatetemesha kiuno chake, akiwa anatetemesha makalio yake. Video hii bana, kila mmoja amekuja akaendelea kuizungumzia, lakini Juma Lokole amekuja na kutia neno kwenye moja ya video hiyo ambayo natamani nikusogezee hapo baada ya kunukuu alichokiandika Juma Lokole. Juma Lokole ameandika kwamba Kajala birthday girl tetemente, kisha akaposti moja ya video hii hapa. Hebu tuitazame video hii hapa, tukirejea tutasoma maoni ya wadau mbalimbali wanazungumzia nini kuhusiana na hii video ambayo inaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii.
Siwezi.
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo ambayo nimekusogezea hapo, ambayo imepostiwa na Juma Lokole na wadau mbalimbali wameendelea kuiposti kwenye ukurasa wa kijamii hasasa huku Instagram. Sasa lakini maoni yamekuwa ni mengi, tukiwa tumebakiza siku chache sana kuifikia birthday ya Kajala Masanja. Nadhani haya ni maandalizi ya birthday yake, kwa sababu ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram ameposti picha hizi akiwa amevaa nguo hiyo hiyo na kusema kwamba birthday wiki, mnaambiwa birthday wiki. Sasa maoni ya wadau mbalimbali yamekuwa ni mengi, kama huyu hapa akasema kwamba komenti hii itumike kama bot ya tulioona aibu. Unaambiwa komenti hii itumike kama bot ya walioona aibu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba limama lizima hili nalipenda sana, akaweka emoji za fire, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa akasema kwamba hivi Bongo Movie kuna mama mwingine amegoma kuzeeka kama huyu, yaani wenzie wote wametulia, yeye ndo kwanza anajiona under 18. Huyu ni ameshafika 40 jamani, akaweka emoji za kucheka. Kwenye Bongo Movie kuna mwingine ambaye amegoma kuzeeka kama ilivyo kwa Kajala Masanja, au ni Kajala Masanja tu jamani? Hapa akaja akaandika majibu yake akamtagi akasema kwamba wale wametulia kwa sababu wanalea, Kajala mwenyewe alizaa mapema, sasa hivi acha enjoy. Wale wanalea sasa hivi, huyu alishamaliza kitambo. Lakini huyu akaja akamtagi Riziki akasema kwamba asante dada yangu kipenzi, umemweleza kwa utaratibu sana, kama kichwa kinafanya kazi ataelewa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba amepita sio kufika, amepita sio kufika jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba kiuno kigumu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wasoma komenti mpo, tupo jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hii dada ni vizuri bana, najua wenye roho za kutu watakataa tu. Lakini huyu hapa akasema kwamba heri ukose elimu kuliko matako jamani. Oh, unaambiwa ni bora ukose elimu kuliko matako. Huyu akasema kenge wewe. Lakini huyu hapa akasema kwamba katika mashangazi wote mjini Kajala mtamu jamani, haendi chooni. Unaambiwa ni kama haendi chooni. Katika mashangazi yote unaambiwa Kajala Masanja ni mtambala. Lakini huyu hapa akasema we kina handa jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba we kweli ng'ombe hazeeki maini. Lakini huyu hapa akasema kwamba sema nini sema ni ngumu ila amependeza bana. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka akasema kwamba kuna watu watakuja na makasiriko yao ya vikoba. Lakini huyu hapa akasema kwamba tozo zipo halitingishiki, mngempeleka angalau kwa akafundishwe jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mario Situa, mama uko vizuri na mtoto yupo vizuri. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba limama lizima halitaki kujiheshimu jamani.
Lakini Deep Body wakiona huyu lazima wapite naye. Lakini huyu hapa akasema kwanza wa kwanza jamani, mama yake mkwe na mshikaji wangu huyu. Lakini huyu akasema kwamba huyu angekuwa anajua kupeleka hilo tako tusingeishi hapa Bongo. Unakwambia Kajala Masanja angekuwa anafahamu kulipeleka hilo tako basi wasingeishi hapa Bongo. Sasa wangeishi wapi jamani? Lakini huyu hapa akasema kwamba mama ambaye hataki kuzeeka mjini. Unaambiwa mama ambaye hataki kuzeeka hapa mjini. Lakini huyu hapa akasema kwamba hakika nimecheka tu. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba mama ni mtamu huyu. Kwa nini wanaume nikiwatumia video zangu huwa wanaenda bafuni? Hao ni wenyewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anacheza sumu ana enjoy serious. Kwa nini umeweka wimbo wa kuenjoy Juma Lokole? Juma Lokole, wewe ni mnafiki kweli kweli. Diamond fanya mambo baba, huyu lazima awe ana story kwenye Dangote family. Unaambiwa Diamond Platnumz inabidi ufanye kitu kwa dada huyu, awe na yeye ana story yake kwenye ukoo wa Dangote. Jamani, maoni ni mengi sana, kila mmoja ameandika maoni yake, na wewe nakusihi andika maoni yako hapo chini. Subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.